Hapa tayari tupo katika msikiti wa Kitumbini, Kidongo Chekundu hiki au unaweza kusema Kisutu. Na hapa leo tukio kubwa kabisa ni idara ya habari. Bwana Chicco leo anakwenda kufunga ndoa. Na sehemu yenyewe ni hii hapa msikitini, na unafahamu kwamba jambo linapotokea katika vilabu vyetu hivi basi mara nyingi huwa ni kubwa kabisa. Basi sisi J&R Mtita TV tumesema tufike hapa ili tuhakikishe kwamba tukio zima tukuletee moja kwa moja na uwe shuhuda wa tukio hilo. Na tayari tunaona muhusika mwenyewe, naweza ukatazama kwa kule mbele mtazamaji, gari yake ndio hivyo inavyowasili mdogo mdogo hapa. Gari ni mwisho kabisa kule ikiwa inakuja na ndio mwenyewe muhusika. Basi tunaweza kusogea kwa mbele ili uweze kupata tukio zima hili, na sisi tukasema basi tuwepo na tuwe mashuhuda. Mtazamaji, unajua swala kama hili katika masuala ya kidini wanasema inakuwa ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na ndivyo ambavyo Mr. Chicco ameamua kulivaha na kuacha usela wanasema. Na sasa leo kwake imekuwa ni hivyo. Sasa ameona aje haidhinishe moja kwa moja swala hili na sisi tumefika hapa kuhakikisha kwamba tukio zima unalishuhudia. Nikusihi tu wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV usubscribe na kucomment, kwani hii ndio sehemu yako muhimu zaidi ya kupata habari zote za kimichezo. Gari yenyewe ndio hiyo hapo kama unavyoiona, na si jambo jepesi. Simba Sports Club hawanaga jambo dogo. Ukitazama gari ni ya kifahari, Range Rover hiyo yenyewe ukiangalia ikiwa imepaki hapo kibishi, ikiwa imembeba muhusika mwenyewe Bwana Chicco. Harusi Chicco akiwa anajongea mdogo mdogo kuelekea msikitini na akiwa anaongozana na msafara ambao ukiwa unamsindikiza kuelekea msikitini hapa kwa ajili ya tukio maalum hilo la ndoa. Sasa unafahamu kwamba masuala haya ya ndoa kidogo huwa yana heshima yake, na sisi tunapongeza kwa hiki ambacho kinaenda kufanyika na ndugu yetu Bwana Chicco. Kwa hiyo ndio hiyo sasa tukio lenyewe kama unavyoona, na ndugu yetu anafanya tukio muhimu zaidi hasa kwa sisi vijana ambao tunahusiwa siku zote kuoa. Vijana wengi kwenye swala hili la kuoa ni kama kwao ni mtihani mzito sana, lakini kwa upande wa Chicco ameona kulirahisisha na amelifanya limekuwa rahisi tu. Na sisi tumekusanyika hapa kwa sababu yake Chicco. Na hapa mahali hapa tulipo sisi ni msikiti wa Kitumbini Kisutu jijini Dar es Salaam, na tukio zima likiwa linaendelea hivyo ambavyo unamtazama Chicco ipo katika vazi maalum kwa ajili ya ndoa, na hapa ndani ndipo panapofungishwa ndoa yenyewe. Ndo tukio zima linafungishwa. Tukio zima linafungishwa hapa. Sasa ndo muda sasa wa kuingia ndani kwa ajili ya tukio rasmi ambalo limetufanya tumekusanyika hapa kwa maana ya ndoa, na sisi ndo tunazama mdogo mdogo kuelekea ndani, tunazama mdogo mdogo, swala ikiwa inaendelea, na hapa mbele ndipo ambapo tukio lenyewe linafanyika la ndugu yetu Chicco kwenye kufunga ndoa. Mtazamaji, unaweza kusogea mbele uweze kutazama tukio lenyewe likiwa linaendelea hivyo. Anafunga ndoa hapa, anafunga ndoa, na hii ni swala ambalo linaendelea ya ndugu yetu Chicco akiwa anaendelea na ndoa, anafunga ndoa Chicco.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف
Maji swala ikiwa inaendelea
طوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
mbele hapo ni swala ikiwa inaendelea, lakini na tukiwa tunasubiria zoezi zima la Chicco
الكريم
kufunga ndoa.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Tunasoma kusimama sisi, tunasoma kusimama.
Vyovyote vinaweza kwa unaweza kusimama. Kama una shoot, kama una narrate kaa chini.
Okay, sawa.
Kama una shoot, kama mtu kushoot atakuwa anasimama kidogo kidogo.
Kwa mimi nikae.
Utakaa chini.
Okay, sawa,
Usikae mbali kwa sababu ya nini?
ya sauti huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa.
Ah, wewe kamera yako. Basi angalia kidogo.
Huyu hapa. Okay. Sawa, asante. So unasikia
بسم الله الرحمن الرحيم.
zoezi linaloendelea hapa, ndoa ndo inayofungwa sasa.
المعبود بقدرته،
Tukio zima linaendelea la ndoa kufungwa.
المطاع بسلطانه، النافذ أمره في أرضه وسمائه، الذي جعل النكاح من أطيب الحلال، وألزم الطاعة على النساء وأوجب القيام على الرجال.
Okay. Kimtazama Chicco.
كل امرئ مسؤول عن رعيته. نحمده ونستعين به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله من دنياكم الطيب والنكاح، في رواية النساء. صلى الله عليه وعلى أصحابه ما طاب زواج وحسن زفاف ودام وصال. أما بعد، وحرم السفاح وقال تعالى مخبرا وآمرا: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.